Yananizunguka, yanataka kuingia hata ndani, nifanyeje?
Tuna vibaka watoto kuanzia watoto wadogo wenye miaka 5 nao ni vibaka ambao wao wanatumiwa kuvunja dirisha. Wale wa saizi ya kati wanavunja dirisha, wanamtumbukiza yule wa miaka 5, wanampa maelekezo, ukifika kule kafungue sehemu kadhaa, fanya hiki na hiki. Kwa hiyo baada ya muda nyinyi mmelala, lakini mtakuta mlango uko wazi. Kwa hiyo hii uye imetupa wakati mgumu sana Boko Mtambani hii yote.
Kwa jina naitwa Kheri Nasoro Misinga, ni diwani wa kata ya Bunju, wilaya Kinondoni. Tulikuwa na mkutano, tulikuwa na kikao chetu cha leo cha wajumbe wa mashina pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Boko. Lakini lengo kubwa la kikao hicho ilikuwa ni kuwasomea ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi 2015-16, na ni utaratibu ambao tumejiwekea tu kupita katika matawi yetu yote ili tuweze kuwasomea wananchi tumefanya nini na tunatarajiwa kufanya nini, lakini vile vile tunapokea na kero vile vile za wananchi. Kero walizokuwa nazo pengine hawana, wengine wana uwezo wa kufika ofisini lakini wengine hawana uwezo wa kufika ofisini. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja wanapata nafasi ya kuweza kutoa kero zao. Na nafikiri moja ya kero mbili tatu zilizotolewa hapa, ya kwanza inahusiana na miundombinu, kwa mfano maji. Kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana maji, lakini swala la maji tumelitekeleza kwa 80% katika kata yangu ya Bunju. Imebakia sehemu chache tu, maeneo ya Chachui ndio tunaendelea kulifuatilia na ni eneo dogo ambalo limebakia katika mtaa huu, lakini katika mitaa mingine bado kuna maeneo mawili matatu. Kwa mfano mtaa Dovya kuna eneo la Maweni kule bado swala la maji ni kero na umeme. Lakini vile vile kuna swala la mafuriko ambalo ni kero kubwa sana katika barabara yetu ukianzia Basiaya. Nafikiri ni kero ambayo viongozi wetu wanalifahamu na tumeshaitolea malalamiko sana. Mvua inapokuwa inanyesha kuna maji yanatoka huko juu Wazo yanashuka chini na yanaleta athari kubwa sana kwa wakazi wa huko chini. Kwa hilo vile vile tumeshalitolea taarifa na utekelezaji wake unakaribia.